Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ligi kuu Tanzania bara VPL imeweza kuendelea leo tarehe 21 ya mwezi wa 4 2018 katika uwanja wa Sokoine, mchezo mmoja ambao uliweza kupigwa katika dimba hilo ukishuhudia timu ya Yanga ya Dar es Salaam ikishindwa kuibuka na ushindi dhidi ya Mbeya City ambao walikuwa ni wenyeji katika uwanja huo wa Sokoine jijini Mbeya. Goli la Yanga lilipatikana mnamo dakika ya 58 katika kipindi cha pili baada ya Juma Mahadi kufanyiwa faulo ambayo iliweza kulalamikiwa na mashabiki wengi, na Rafael Daudi Loti aliweza kupiga shuti kali lililomshinda golikipa wa timu ya Mbeya City na hivyo kuiandikia timu yake goli la kwanza na la kuongoza. Baada ya goli hilo, vurugu nyingi zilizuka uwanjani ambapo polisi walilazimika kupiga mabomu ya machozi na mawe yalianza kurushwa katika upande wa goli la upande wa Yanga na hivyo kusababisha mchezo kusimama kwa muda. Baada ya vurugu hizo, mchezo uliweza kuendelea ambapo mnamo dakika 90 katika zile dakika za nyongeza ambapo ilipigwa majalo safi na goli pekee lilo likifungwa na Idi Nado kusababisha Yanga na Mbeya City kugawana pointi. Lakini mbali na hiyo, baada ya jana Simba kupata draw ya 1-1 na Lipuli, ambapo Simba alifanya kazi kubwa kabisa kwenda kusawazisha goli hilo ambalo lilifungwa na Laudit Mavugo, mashabiki wa Yanga na watu wengi waliweza kuzungumza mambo mengi. Basi Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram naye vile vile ametupa dongo kwa upande wa Yanga baada ya maneno ya mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga ya jana baada ya Simba kutoka sare. Akiweka ball position ya mchezo wa Yanga na Mbeya City, Yanga akiwa amezidiwa kwa asilimia, yeye akiwa na 48 na Mbeya City akiwa na asilimia 52, wakati jana Simba naye alizidiwa katika vipindi vyote na timu ya Lipuli FC. Basi Haji Manara anaandika nasema, asiyemalizia methali hii lazima atakuwa mwanga. Usitukane mamba. Basi inajulikana kabisa kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kwa maana kwamba Yanga alikuwa akisema kwamba Mbeya City lazima afe, yani lazima wamfunge Mbeya City. Basi anamaliza kwa kusema hivi, tukutane Jumapili kwa wavimba macho. Basi huyu ni Haji Manara na yeye akitupa dongo kwa upande wa Yanga baada ya kutoka sare ya leo, ambapo sasa msimamo wa ligi unasimama tu kama vile vile ambavyo ulikuwa, isipokuwa wao wameweza kuongeza pointi moja moja. Simba anaendelea kuongoza akiwa na pointi 59, Yanga anaendelea kusimama katika nafasi ya pili akiwa na pointi zake 48 baada ya kuongeza pointi moja. Mbeya City baada ya kupata draw ya leo yuko nafasi ya 10 na pointi 27, wakati Lipuli yeye akiwa nafasi ya 7 na pointi 32. Na kule mwisho kama kawaida yupo Njombe Mji, Majimaji yupo nafasi ya 15 na Njombe Mji yuko nafasi ya 16, ambao ndio hao wako katika hatari kabisa ya kuvuka ya kushuka daraja wakati ligi ikiendelea ukingoni. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.